Wanabunge power. Power. Wanabunge power.
Power.
Meka. William Samoei Ruto. Mimi ndio JONTE45. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Jana imeonyesha kwamba wewe ni mkabila, wewe ni mtapeli, wewe ni bonoko. Huwezi kuwa unakuja huku Mount Kenya unatupea maharagwe na ilhali unatumia mtu wako wa mkono Sudi anaenda anapeana huko pikipiki, anapeana huko Manisans box, anapeana mashini ya kaosh, anapeana mashini ya pesa mingi pande hiyo, ili hali wewe unatudharau, unatudhalilisha. Na kwanza nyinyi wabunge wa Mount Kenya, wewe wa Muratha, wewe unapeleka umalaya huko Kapseret na huku kwenu huku Kiambu hakuna kitu yoyote umeleta, unaenda kupiga makofi, ili hali huku watu wa Kikuyu wa Mount Kenya wanaletewa maharagwe na kwanza haiivi. Wewe unaenda kupiga makofi huko Kapseret. Wewe Kimani Ichung'wah, Kimani Kimanogo, wewe unaenda huko kwanza unatoa pesa uongeze kwa pikipiki zenye zimepeanwa. Gachagua akiwaita nyinyi ni fools, mnasema Gachagua anatusi viongozi. Mimi nataka kuongea kama JONTE45. Nyinyi ni fools, nyinyi ni ng'ombe, nyinyi ni hamuna vichwa na hamuna akili. Nyinyi mnaenda huko Kapseret mnapiga makofi wakati pesa inatolewa, pikipiki zinatolewa, na huku the whole deputy president anaitwa Kindiki anakuja na soprano huku kupeana maharagwe yenye haivi, anakalisha mama wetu for 2 hours akiwapea maharagwe huku. Huku maharagwe kilo moja ni 130, anapeana kilo mbili, kilo mbili ni 260, ili hali Sudi na Ruto wanabeba 200,000. Saa hii pikipiki moja ya Boxer ni 210, mnabeba mnapeleka huko Nandi. Ni high time utuambie kama hii serikali ni ya Wakale, sisi tutafute serikali yetu na president wetu. Ulienda Western ukalaunch mtaro, ukaenda kwa Wakikuyu ukalaunch mtaro zingine na transformer. Saa hii umeenda huko unapeana mashine ya ngiri 200, ngiri 300, alafu unataka kutuambia sisi ni wakabila. Gachagua alisema tutu tugege twakina Kimani Kimanogo Kawanjiku na Wamuratha mnavaa msisi tukuwaite tuwapige makofi kwa sababu hamuna akili. Mnatubeba aje huko? Mnaenda mnakaa hapo kwa mkutano mnapiga makofi, na hata kengine kaka hapa Murang'a kanaitwa Betty wa Maina. Kwanza wewe uende huko Nyeri, wewe si mtu wa Murang'a, uende huko Nyeri na huyo wa mumbi wako uoleke pande hiyo. Umezunguka zaidi, umeamua uoleke. Is high time MP wa Mount Kenya, tunataka kuambia hivi, is high time muondoke muende mkae huko Rift Valley. Na hizi utu tugege, hizi utu tugege tunaitwa tugege, mnashinda huku mkizurura, mnakuja huku na the whole deputy president, deputy president of Kenya tangu achaguliwe alisema Gachagua alikuwa mkabila. Tangu achaguliwe tu ameshinda Embu Murang'a, Embu Murang'a, anapeana maharagwe.
Yenye hivi.
Is high time tena karibu kuanza kupeana mguka, lakini huku MP anaitwa Sudi, Ruto anamwekea pesa. Nilihesabu zile pikipiki zilipeanwa pale Kapseret, it was over 200 motorbikes. Huko pikipiki moja ni 200. Huyu anaitwa CS John Mbadi, unaenda kupiga makofi na Wajaluo hawana hata pikipiki, hawana hata kitu yoyote, hawana kura, hawana ID, na unaenda kupeka huko, mnatuambia nini? Is high time change, is high time tufuate Rigathi wa Gachagua, na sisi tumesema kuanzia jana, na nyinyi.